Ungeitwa ukaambiwa rais anakuita Ikulu, ni mfalme huyu, anakuita Ikulu saa 4 asubuhi, wengine usiku mzima wasingelala. Wangeweza kufika kule saa 1 asubuhi, wengine hata saa 12 asubuhi. Getini vipi? Nimeambiwa nina miadi ya kuonana na rais hapa saa 4. Sasa saa hizi ni saa 4. Tuone ni saa 12 asubuhi. Lakini hulali. Huwezi kuchelewa, vigumu sana kuchelewa. Kwa sababu naona huyo rais nafasi yake na ukuu wake. Jaribu kuwaza. Rais anawaita wazee wa Dar es Salaam wakusanyike ukumbi wa Diamond Jubilee saa 9, anataka kuongea na wazee. Utaona watu wanavyowahi na wanatoa taarifa saa 1 kabla, masaa mawili kabla watu wanatakiwa kuwepo pale. Wanawahi wengine hata saa 5, hata saa 4, kwa sababu ni mkuu. Ila anapokuwa anaingia, halafu anaingia wakati ameshaketi, ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Unaweza toka beba mkuku mkuku na askari kuwekwa pembeni. Nilianza ukorofi wangu zamani kidogo. Wakati nilikuwa form 2, kidato cha pili, nilikuwa nasoma kule, nilikuwa naitwa Livingstone College, Kigoma Secondary School sasa, kule Kigoma. Nilikuwa na mbwembwe zangu, nataka tu nionekane kwa watu. Mtoto mdogo wakati huo, mwaka 69 nilikuwa na umri wa miaka 14, kidato cha pili. Sasa akawa ameingia Mwalimu Julius Nyerere, amekuja kutembelea shuleni. Ameshakaa pale na maaskari wake kibao kila mahali. Sasa mimi ndio nikasema sasa ndio naingia. Wakati yeye amekwisha ingia, amekaa kabisa pale, anaanza kuzungumza. Sasa mimi nilikuwa na viatu vimechongoka, vinaitwa beleza nyakati hizo. Ni virefu, ile ni visigino vyake virefu na vina njumu, tunakuwa tunavika njumu za chuma tunazipigilia. Kwa sasa ndio napita kwenye sakafu kutoka nyuma. Na ka, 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 katikati ya hiyo kikorido, nataka kwenda kukaa mbele karibu na Nyerere anione. Hapa katikati sasa askari wale wapambe wakitaka kunidaka. Ya nani? Wakitaka kunidaka ili jua nitupe kama ndege huko. Siwezi kusahau Mwalimu Nyerere akasema, mwacheni mtoto huyu, mwacheni mtoto huyu. Mwacheni mtoto huyu. Nikaendelea ka ka ka. Alafu nikaja mpaka mbele pale. Nyerere alishangaa na akanifurahia sana. Alivyokuwa anatoka akawaita wale wapambe wake, mleteni yule mtoto, tukapiga naye picha nje bana. Sasa hiyo ilikuwa bahati yangu tu. Lakini ilikuwa ni bebwe mzobe mzobe. Kwa sababu wewe nakuaje mkuu mzito hii ameingia, wewe ndio unaingia. Lakini angalia, Mungu anatuita kwenye ibada. Inakuwaje? Ni rahisi tu, mtu umechelewa, unakuja ibada, ibada inaanza sijui saa 4. Madarasa ya Biblia anaanza saa 1, wewe unakuja saa ngapi? Tena unakuja umeshika mkono mfukoni, ukifika pale nje tena unaongea na watu. Hata kujua kwamba ni Mungu ametuita, ni Mungu anazungumza na sisi sasa. Tayari ameshaketi, maana mafundisho yakishaanza, watu wanamsifu, watu wanamwabudu, tayari Mungu yuko mahali walipokusanyika wawili watatu, mimi nipo kati yao. Yuko hapa tulipo, Mungu yuko tayari. Sasa Mungu ameshakuwepo, wewe ndio unaingia. Ka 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 ka, mzobe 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 mzobe. Kwa hiyo hivi mlivyokaa ni ile ile ya Nyerere kwa alivyoniambia nikae. Hivyo tu. Ni Mungu amechukuliana na sisi tu. Lakini anafika mahali anasema nitachukuliana nanyi hata lini? Bila utakaso unaweza kuamua sasa nianze maisha ya kuwahi. Huwezi kuchukua muda mrefu sana. Unaweza kufanya hivyo kuwahi kwa siku chache tu ukarudi pale pale. Lakini utakaso sasa ndio unakupa uwezo wa kuishi maisha hayo ya kumtanguliza mkuu kwa kila jambo. Unamtii na kumheshimu usiyemwona zaidi ya yote unayemuona.
Muda haututoshi kuendelea. Tutaishia hapa na tutaanzia hapo tena Jumapili ijayo. Je, unaweza kusema umetakaswa? Kama la, una nafasi ya kumwambia Bwana nitakase. Pale ulipo, simama juu. Weka mikono yako juu sasa. Umeniona, umeniona Yesu, umeniona, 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 upofu wangu umeuona, umeuona Yesu. Kama kweli ameuona, utaimba kwa nguvu. Umeuona upofu wangu.